Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kusah pamoja na huyu ni dansa huyu.
Sawa? Okay.
Anaitoga nani huyu binti huyu?
Jina kwa kweli mimi limenitoka
Nimemsahau hata mimi bwana. Hawa wanaume siku hizi wanawatesa sana wanawake zao kisaikolojia.
sana, unateseka, lakini unaambiwa nipo kazini. Unajua ukiwa msanii hata ukiwa unatembea na mwanamke unaambiwa kwamba tulikuwa location. Yaani maana yake utetezi wangu una nguvu sana. Location imeshikana hivyo. Sasa director kaniambia mimi nifanyeje? Kwa hiyo maana yake yani ni kitu ambacho msanii maisha yake ni ya kisanii. Kwa hiyo hata kama akiwa mke wake analia, wewe umeshaanza kunisaliti. Sasa maamuzi, yani mimi maelekezo napewa na director Ken, kaniambia nifanye hivi. Sasa nifanyeje sasa? Kwa hiyo unajikuta anashinda kesi kirahisi sana.
Lakini kesi hizi za hasa Kusah na Richi zimekuwa ni nyingi sana.
Okay, Rich Mitindo zimekuwa ni nyingi sana.
Hivi wanawake waliowaoa wanawake ndio wakubwa eti?
Waleo ya Rich Mitindo mke wake Wolper ni mkubwa, lakini pia Kusah AUNT EZEKIEL ni mkubwa.
Kusah pamoja na Richi. Vijana wanahangaika sana dunia.
Lakini vijana hao lakini hao dada pia za kusemekana na yupo na vitoto vidogo.
Kwa sababu wanapenda na Kusah pia hizi kesi za zinamwandama sana. Na Mange Kimambi kuna siku alimwambia bwana AUNT EZEKIEL ikiwezekana hakikisha sehemu yoyote ambapo atakuwepo Kusah na ukanyage.
Unapoenda na ukanyage.
Na akasema atafanya hivyo. Alienda show moja tu nadhani, nyingine
Akakata tamaa. Sasa anaanza kumpangia hata show za chaka kwa chaka zile ambazo zinakuwa ni ndani vijijini, alafu akamwambia tutaenda wote, akasema hamna bana, mimi na issue zangu Dar es Salaam hapa, acha nibaki. Lakini vijana pia muonekano, hawa kina Kusah ukiangalia mionekano yao kina Rich Mitindo, bado mabinti wengi wana wale ndio huwa wanataka watu wa hivyo kwamba mimi nikimpata kama Rich Mitindo, nikimpata kama Mwamba Kusah jinsi alivyo ni handsome fulani hivi, ana sura ya mauzo.
Alafu ana hela.
Kwa hiyo madada wengi wadogo wadogo mpaka wanachuo wanakuta wanasema jamani Rich Mitindo wako vizuri. Sasa lazima akina Wolper apambane na vita nzito na mabinti wadogo. Alafu pia hawa wanakuta zile comments zinakuta zinawakataga sana. Wewe mwanamke mkubwa. Sasa unakuta sema hela kweli mwanangu kuna mtoto mdogo kanitaka, alafu kwa hiyo unajikuta lazima kina AUNT EZEKIEL apitie situation ambayo ni ngumu. Lazima kidogo ajaribu kutafuta watoto ambao wanaendana naye.
Huyu akaja akasema kwamba ila huyu dada jamani ni mzuri, tatizo hizo nywele tu jamani. Huyu akaja akasema ni kizuri, kizuri akikose kasoro my dear. Huyu akaja akasema utasema shumireta.
Kama dada ni mzuri lakini nywele jinsi alivyoziweka kama shumileta.
Kama shumireta. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa na date na msanii uwe na kifua kipana.
Kabisa. Wasanii wengi sana.
Haijalishi ni mwanaume una date na mwanamke msanii au mwanamke una date na mwanaume msanii.
Au mwanamke msanii. Kwa maana lazima uwe na moyo.
Lakini ukiwa una date na msanii haijalishi pia wote ni wasanii, kwa sababu Diamond na Zuchu tunaona Zuchu anayoyapitia.
Ni wasanii. Zuchu anateseka sana. Yaani Zuchu kwa Mondi anapiga matukio mengi. Kazuchu lakini kaja kumgeuzia kibao, Diamond asikia kwamba ndo maana mimi aga nafanyaga tu na kupiga hivi naacha. Diamond aga anawahi kupaniki, lakini yeye anakapiga matukio mengi Kazuchu siku akipata nafasi kwenda hata ma Europe kule na Kenya kaanza kukisi na mashikaji mahuni, afu jamaa limejaa ma six pack. Diamond anaanza kutype ma Twitter kule, anaanza kuandika ndio maana mimi shakasema ni kuzaba tu na kukimbia. Diamond achelewi. Unaona kwa Zai maskini na Mungu kumbe anaogelea na ndugu zake. Diamond akawaka. Kipindi kile kwa anaogelea alikuwa
Hadi sijui akaanza kutumiwa mara ujumbe sijui na wakina nani msamehe.
na P Square huko wanani sijui.
Kina Pisco wao eti punguza hasira, kumbe
Wanamwambia kwamba mwanangu punguza hasira. Ndio maana mimi nazaba na kuondoka. Kumbe ni mjomba wake. Diamond hana tafiti za kutosha, akawaka moto. Kwa hiyo wasanii of course, ukidate na msanii kama msemo huyu, lazima uwe na moyo mpana.
akawaka moto.
Lolote za kutokea unaweza ukajikuta acha niingie Instagram labda kuna umbea, unakutana umbea na mume wako yupo na mtu ni hatari.
Hapo ndo nachanganyikiwa.
Vibaya mno.
Huyu akaja akasema kwamba tena kiwe cha mbele na nyuma.
Okay.
Kifua hicho kiwe cha mbele na nyuma, kwa sababu kwamba wewe ndio umeongea sasa na hii imeenda yani. Anasema kwamba kwa kweli lazima uwe na kifua kipana, tena sio kidogo yani. Huyu akaja akasema kwamba nyie mbona wivu nasikia huko jamani anti vipi? Kwamba nyie mbona wivu nasikia huko anti. Huyu akaja akasema kwamba nyie shangazi yangu sasa hivi yupo zake kuuza murua. Mwingine pia akaja akasema huyu dada kwa sababu kwamba wanaendana wenyewe ni marafiki jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba demu ndio kashoboka lakini kwamba
Dem ndo anajipendekeza kwa mshikaji.
Msemo wako mionekano.
Muonekano pia unakuwa unawachanganya vijana, mabinti.
Ndio akaja akasema hiyo ndo shida ya kudate na vitoto vidogo. Pia unakuta wale wanawake pia wale wakubwa kubwa wanakuwa wanasema shida na kudate na vitoto vidogo.
Vinachanganya sana. Anakuwa wana.
Au yeye unakuta ni mwanamke mdogo lakini analibaba ndani.
Sasa kuna mtu mmoja alikuwa na
Kwa akiona akina Olpa anasema shida na kudate na vitoto vinavyonuka maziwa.
yani vinakuwa vinasumbua.
Unajua kuna yani kuna kwenye comment wanaweza kuwashusha hawa jamaa mpaka ukasema hivi hawa jamaa kweli watoto wadogo eti. Kwa sababu unakuta mtu anasema vitoto vidogo bado vinanuka maziwa.
Na maziwa unasikia sema ni mdogo huyu mshikaji. Ndio bado ni mdogo, kumbe mshikaji mkubwa kabisa. Msemo wa Zari nakwambia, mbona yani hasa wanawake wakidate na wanaume ambao ni wadogo ndio wanakuwaga ni story kubwa sana.
Ndio inakuwa shida.
Lakini kuna majamaa mabosi kwenye gari ukuta na katoto kadogo tu, yani miaka 18, 19, 20.
Ila yenyewe ni kawaida.
Ni kawaida, ni kawaida. Alafu tena linasifiwa, mwanangu umechukua chuma. Lakini sasa mwanamke mkubwa akitembea na vijana ambao ni kama sisi hapa, utasikia kwamba huyu bwana unatembea na vitoto vidogo, yani unakuwa mtu ajabu. Kwa hiyo Zari akwambia jamani, mbona muonagi nyie wanaume wakitembea na watoto wadogo mnapiga hampigi kelele zaidi ya kusifia.
Hiyo ndo kwa hiyo ndo inaitoka haki sawa hizi.
Hapo wanataka usawa sasa jamani, kila mmoja kwa akitaka hiki awe nacho. Yaani huyu sio sisi tukitembea na wanaume ambao ni wadogo tunakuwa ni kero, inakuwa ni kesi. Kwa hiyo lazima kidogo haya mambo muache.
Kweli.
Kwa hiyo Zari naye pia akiwa na mtu wake muache.
Aya, huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba sasa Kusah. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama wapenzi jamani, kwa sababu kwamba moyo wangu unauma. Kaa kidonda. Da, mastaa wanipite haki.
Okay, yani yeye hawezi kabisa.
Hataki kudate kabisa.
Okay.
Akaja akasema kudate na wastaa ni ugonjwa wa moyo. Huyu akaja akasema wewe mkaka ni mjinga sana kabisa yani. Umeacha mtu anayejielewa kabisa, unafuata mtoto anayependa bata.
Ambaye ndo yani ameacha mwanamke ambaye ni AUNT EZEKIEL. Alafu bado unajua wanachukuaga pia ni kweli.
Anajielewa. Watu hapa wanaanza kuhisi kwamba ni kweli eti.
Unajua pia wanasema kwamba ukidate na mwanamke pia ambaye ni mdogo bado anatamani yale maisha ya kula bata zaidi, kwamba tuende wapi, ukipata tuende Zanzibar, kwa maana yake ukidate na mtu mkubwa mwanamke, yeye ya mambo ashayapunguza ya bata sana. Kwa mfano kama Wolper siku hizi mpaka nakwambia kwamba hata mambo ya kwenda location, sio kupiga mapicha, hizo mambo nakwambia hawezi huo muda kutumia vibaya. Sasa hivi bwana akatafute pesa. Kwa maana yake yale mambo ya utoto ya usichana usichana shaga ameshayamaliza.
Ashaga tupa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.